Plus kwa kutupa nguvu na afya tele. Hapa tunajishaua, tunajidai, si lingine ni nyinyi tu Soft Plus, lakini pia Coca-Cola.
Hola.
Onja msisimko
Sisimko maridadi.
Yeah.
bwana, Coca-Cola inaonjesha msisimko bwana.
Barry.
Kama kawaida yangu mimi asubuhi napendaga kupiga supu au nipige chai.
Mm. Eh eh.
Nikipiga chai pale Coca-Cola kidogo naipumzisha.
Shusha Coca-Cola.
Unashushia?
Mhm.
Nakuja kula mchana kwenye lunch.
Mm.
Ah.
Nikipiga asubuhi supu yangu matata sana.
Eh, eh.
Unajua supu unakuwa unasikia kiu wakati wote, inakausha hata koo.
Inakausha
Eh, ndio.
Basi ile Coca-Cola ya baridi
kausha mafuta mafuta yale. Ile inatoa toa mvuke mvuke ile.
huwa ninapenda niipige kwa chupa kwa chupa.
Mwanne.
Namna hii napiga tarumbeta. Agudu, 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 halafu namalizia
Ai, I see. Mwanne.
onja msisimko. Tuna mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaonja msisimko na soga yetu ya kwanza. Ni msimu wa sikukuu kama unavyofahamu, mwezi wa 12 kuna sikukuu nyingi sana. Kuna Christmas, kuna mwaka mpya, umenielewa eh?
Mwaka mpya. Eh. Mm.
Malikizo malikizo, watu wanakwenda. Tumeona pale treni watu wanataka, umeshaandaliwa msafara wa kwenda kuhesabiwa ule moshi.
Eh, moshi. Yaani ni mwendo wa treni.
Natania. Basi kwa hivyo katika msimu huu wa sikukuu, hebu tuambie wewe unautumiaje muda wako wa sikukuu? Unautumiaje muda wako wa sikukuu? Tuambie kupitia ukurasa wetu wa Instagram DADAZ TV Show. Kama hujatufollow fanya kutufollow, unachelewa unakosa mambo mengi sana. Hebu niambie Laura.
Jamani, muda wa sikukuu. Kwanza kitu cha kujua ni kwamba watu tunahangaika sana kwa kipindi cha mwaka mzima.
Ndio.
Sijui wenzangu, ila mimi ni mhangaikaji. Kwa hiyo tunahangaika sana, kuna hatupati muda wa kupumzika mara nyingi sana.
Mm.
Lakini siku za sikukuu tunapata muda mzuri wa kukaa kifamilia, tunapumzika, tunaongea. Mimi kitu kikubwa sana tunachofanyaga sana kipindi cha sikukuu, huwa tunatathmini hata kifamilia.
Mm.
Mnakaa mnaongea ni nani kafanya vizuri kwenye kipindi kizima cha mwaka mzima, nani amekukosea kwenye kipindi kizima cha mwaka mzima. Unajua kuna familia mnaweza mkawa mnakaa, alafu kuna watu humo ndani kwa ndani hamuelewani.
Hawaongei.
Mnachekea na usoni hapa lakini
Tunachekea na usoni.
Hawaongei ndugu yangu.
moyoni sio kweli.
Kuna watu kwenye familia, mama zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu wanatukosea, ila huwa hatuongei ni kwa sababu tu kwa sababu ni mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini sisi wao tunapeana fursa kwenye vipindi kama hivyo vya sikukuu, ndio unakuta wote tumekusanyika kwa pamoja.
Ndio.
Unaweza kusema fulani umenikosea, mnasuluhishwa pale.
Mm.
Usirudie makosa. Kama ni mkubwa unaambiwa japo wewe ni mkubwa haustahili kusema hivi au hustahili kufanya hivi kwa sababu wao ni wadogo, sio kwa sababu kigezo ukichukulia hivyo afu ndio unawakosea kwa kipindi cha mwaka mzima.
Ndio. Mm.
Hapana, kwa kipindi cha mwaka mzima mnaangalia mtoto ambao kwenye familia hujafanikiwa, kwa nini?
Mm.
Umefanya nini mwaka mzima na kwa nini iko hivyo na kwa nini huja step up?
Mm.
Sana sana umedrop. Kwa nini?
Mm.
Kwa hiyo unapiga tathmini hapo, mnashauriana ni nini.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale ambao sikukuu zenu mnazitumia kwa ajili ya matanuzi yenu, kwetu haipo. Kwa hiyo ukija sikukuu nyumbani, kutembea nyumbani, ujue utakaa ndani siku nzima na siku nzima utakuwa unasikiliza mijadala ya familia mwenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo sikukuu karibuni kwetu.
Basi sawa. Haya sawa ndugu yangu. Sisi kwetu mwanne tunakutana wote, maana mara nyingi tunakuwa tuko tofauti tofauti. Ndugu mnakuwa mmetawanyika, si unajua tena kwenye majukumu ya kifamilia, watu wako ya kikazi. Kwa hiyo inapofika sasa kipindi cha msimu wa sikukuu kama hiki, tunakutana wenyewe nyumbani kwa baba Mr. Paul pale, tunakutana dada zangu, wadogo zetu, wote pale tunakutana nyumbani. Unajua pilau la pamoja eh? Linavonoga jamani mwanne. Tunakula pamoja pale, tutakaa, tutaongea stori zote, tutapiga stori, lakini pia kikubwa tutaenda kwenye mkesha kanisani sikukuu, tutasali pamoja. Basi mkirudi nyumbani hapo mioyo yote na amani, mnafurahi, mnashukuru Mungu kwa vile amewavusha mwaka mzima salama, mkizingatia hakuna aliyepata ajali, labda hakuna aliyeumwa, hakuna nini.
Ndio.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Baada ya hapo sikukuu zikiisha, tunarudi tena kwenye majukumu yetu ya kawaida. Hivyo ndo tunaitumiaga sikukuu yetu. Baba anahakikisha mmefika wote nyumbani. Yaani hata kama uko mbali kiasi gani, we fanya uje bwana, we fanya uje, fanya fanya fanya. Yaani hakikisha lazima mmefika wote, mmeenda pale nyumbani.
Mimi sikukuu yetu naitumiaje?
Hebu tuambie unafanyaje?
Mimi hata sijui.
Haiwezekani.
Kwa mimi na siku zote tu sikukuu.
We.
Yaani siku zote ni sikukuu kwangu mimi hapa na familia yangu.
Eh. Mm. Ndio.
Sisubiri mpaka labda sijui sikukuu hii ndo tutumie. Sisi hapa mimi na familia yangu, mimi na familia mbili, babani na mamani, kwa sababu nimelelewa tofauti.
Mm. Ndio. Yeah.
Nimelelewa kwa mama, nimelelewa kwa baba.
Mm.
Haya.
Kwa baba sisi tumezaliwa 10.
Eh?
Kila mwisho wa mwezi tuna utaratibu wa kukutana.
Mm.
Umenielewa?
Nzuri hiyo.
Tuna akaunti yetu ya familia kwa ajili ya kuweka
Asante. Kujilinda.
Niko vizuri.
pesa za dharura zile, ili ikitokea tatizo sio tena fulani amepata tatizo tume 10.
Mm. Mm. Mm.
Bwana fulani kapata tatizo, inatakiwa kiasi fulani ya kiasi fulani. Haya, tunaenda tuna draw, tunapita saini za watu watatu, ya kwangu, ya kakaangu Saidi Sekuru, dadangu Sayuda Sadada
Toeni pale.
We mtoto wangapi mwana?
Timwani Sai. Si nimesema mtoto wa 9 kati ya 10.
Ah, wa 9. Aha.
Na hao wa kwanza napenda watoto wako wapi? Mpaka wanakuja kupewa kipaumbele mtoto wako.
Wapo
Ni majukumu tu, ni
Nyota
nyota napendwa.
majukumu.
inang'aa.
Kwa hivyo cha msingi na sekondari hapo tunakutana kila mwisho wa mwezi katika kikao pale, kuna kwa tunakaa masuala ya akaunti yetu, michango, mwishoni kuna mengineyo pale, ndio mtu mwenye dukuduku lake tena
Ndio. Mm. Anatoa.
Anaitoa.
anatoa mengineyo.
Eh.
Hatusubiri mpaka mwezi wa 12, sijui ya shughuli, sijui sikukuu, sijui pale kwenda pale irudi, hatusubiri. Ila katika sikukuu kila mtu mwenye, mimi huwa naenjoy na familia yangu na watoto wangu, niwatoe out, niwapeleke sehemu. Siku za wiki za kawaida hizi, makazi mengi kazini, ukiingia asubuhi saa 1, ukitoka umechoka mchana, umpilika pilika mihangaiko hapa na pale, hauna nafasi ya kuwatoa out watoto.
Mm.
Hizi weekend wengine watoto watu wa Uswahilini, sisi shughuli kila kukicha. Nishaingia Ijumaa tu mama, umesikia leo shughuli huku, mama Jumamosi harusi huku, Jumapili namalizia shughuli huku, yani upo hoi bin tabani.
Kigoma huko.
Lakini katika kipindi cha sikukuu watoto wako nyumbani, unaweza ukajimaintain hata siku ya wiki dai pale. Unaweza kama kutoka mapema nyumbani, lakini watoto wapo nyumbani, unazoaje? Hem, twendeni beach kwanza.
Twendeni. Mm.
Saa 10 pale mnakaa, mnaenjoy mpaka jioni jioni, 12, saa 1, saa 2 mnarudi nyumbani.
Nirudi nyumbani.
Umenielewa? Kwa sikukuu ipo namna hiyo.
Nimekuelewa vizuri?
Mtoto wangu maneno ameenda likizo akatembee, na mimi nakuwa napata nafasi pale ya kufanya mambo yangu na nini, kwa sababu watoto
Mm. Ndio, ndio.
Unajivinjari.
hawapo, wameenda kule kwenye kwa babu na bibi zao.
Eh. Una enjoy.
Mwana ana watoto wangapi?
Watoto wawili. Wewe uko nchi gani?
Wawili. Huyu naye jamani, wawili.
Kwa yaani
Mimi nina watoto wawili,
Fahad Babu Ali.
mimi najua.
Fahad na Babu Ali.
Sasa kuna hivi unajua kwamba kuna watu wao wananiuliza hivi mwane kaolewa.
Babu Ali ana miaka 8.
Unalijua hilo?
Ah, baby face hiyo.
Sijauliwa, mimi sina mume, yani jimbo halina mbunge.
Sikiliza sasa, sijamaliza. Uoga wanauliza, hivi Roli mwana na watoto. Naambia subiri, ipo siku nitawategesha. Sasa nimewategesha na leo umewaambia jamani mmejisikilizia
Na mimi nimewategeshea, sina
Ana.
wenyewe.
mume, nina mpenzi kwa sababu mimi sio malaika. Umenielewa eh? Na watoto wawili. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo sikukuu iko namna hiyo. Kwa hiyo sikukuu ije tu.
Jamani mko mnaniuliza majibu yenu mmepata
Mm.
Ije tu.
jamani, tusilaumiane.
Ije tu. Sina mkoa wa kwenda kusema sikukuu hii nikatembele sio wapi. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ndio.
Nimekulia Dar es Salaam. Lakini Matongo toka nizaliwe sipajui, sijai kwenda Morogoro huko, sijui wapi sijai kwenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sina sikukuu nikamtembelea bibi sijui mkoa gani, sina. Mimi ni wa
Hapa hapa.
Hapa hapa.
sijashukia Ubungo.
Wewe ni wa hapa hapa.
No, sijashukia Ubungo.
Mm.
Yani mimi nimeshukia pale Mwananyamala hospitali. Umenielewa eh? Wala sio Ocean Road Hospital.
Aha.
Wala sio Muhimbili.
Nimeshukia Mwananyamala hospitali pale.
Mwananyamala hospitali.
Maisha yangu Mwananyamala, Magomeni Magomeni, Zanzibar nimetembea tembea. Kwa hiyo yani sinaga sikukuu hii tena ndo nijikusanye mama, naenda mkoa, si wa mkoani. Boni hii akajisemea Khadija Kopa, mtoto wa mjini.
Basi. Wa hapa hapa.
Na nyumba zangu za urithi kama zote mjini hapa Magomeni, mtaa Idrisa, na nyumba namba 16 na enjoy.
Mjini hapa.
Yaani watoto wa mjini tuna namba zetu tunafahamika yani.
Ah ah.
Yani sikukuu zote watoto wa mjini tunakula hapa. Ukitoka baba umetoka unaenda nje ya nchi.
Asante.
Unaenda kubadilisha kidogo mazingira.
Upepo.
Basi sawa ndugu yangu, basi sawa. Sawa.
Nataka niwaambie kuhusu nini, unajua watu wa uso wamepata tabu sana katika swala zima la upatikanaji wa makeup hizi Na
Haswa. Sana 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 sana.
Yeah, kwa.
hasa ukiwa hauna saluni maalum ya kwenda.
Ndio. Anaenda huko anapakwa za mweupe, anakuwa kama
Sasa umenielewa eh?
Anakuwa
unga, ndio.
Umenielewa eh?
anaonekana kama
Mm.
Sasa hivi ifikia hatua wewe mtu mweusi, hata kama siku umechelewa kwenda saluni, basi hata kwenye dressing table yako hujui uweke makeup ya aina gani,
kanyau hivi.
Mm.
hujui.
Mm.
Sasa jibu linakuja wapi?
Mhm.
Kutoka wapi?
Wapi huko?
Kutoka Diamond, Black Diamond Cosmetics.
We.
Black Diamond Cosmetics bwana, ndugu yangu, kwa kufahamu wa jinsi gani wanapata tabu ndugu zetu wa weusi kama spika wao, wakasema nyie msiingia unyonge,
Kama
Kama kaniki.
hamwezi kupata unyonge yetu kwa sababu mimi nitapata wapi foundation, nitapata wapi sijui nini. Tulia nikwambie, Black Diamond Cosmetics wamekuletea suluhisho la kudumu kabisa, kwa sababu wana foundation za aina hizi tatu kwa ajili ya watu weusi. T ya kwanza ile ndi
Kabisa ile ti.
Yaani kaongezea na T nini?
ngandi ngandi. Speaker, unajua?
Kama nani?
Naijua.
Unajua speaker mpya ikiwa mpya ndio imetoka dukani.
Inang'aa namna hii.
Hivi kwani spika zote ni nyeusi eh?
Mpingo, unaujua mpingo?
Mpingo ndio.
Unaujua mpingo?
Kitanda chake cheusi.
Unaujua mpingo vizuri kuchongea vinyago?
Ndio.
Eh.
Nenda pale Mwenge utaona.
Eh.
Ah, mwenge vinyago.
Eh, ule.
Msiwe na wasiwasi. Foundation huyo ipo hapo kutoka Black Diamond Cosmetics. Nakuja. Lakini pia sisi kidogo ambao tuna maji ya kunde, maji ya
Maji ya
Eh.
kunde kidogo tumeopolewa polewa ule utandu utandu
kunde.
Ule ule.
wa mpingo pia wapo, hawajatusahau. Pia wana eyeshadow zenye aina 12 za rangi. Eyeshadow zile za umu jamani.
Mm.
Maana wengine wanaweza mkawa msijue, zile za kupaka umu jicho inakuwa lina damshi ndio zinaitwa eyeshadow. Sahani yake ile iko 12. Kuna nude, kuna kila aina, kuna kila tofauti. Sasa basi, Black Diamond Cosmetics wana lips gloss. Yaani zile lips gloss kama ulopaka wewe hiyo.
Lip gloss kama nilopaka mimi hapa.
Mng'ao, lakini sio hiyo.
Eh?
Sio hiyo ulopaka.
Sio kama hiyo.
Zenyewe wana aina tatu hivi zimetoka, no mpya.
Mpya hizo.
Nitakupa moja nayo kwenye pochi. Alafu
Eh,
Nipatie,
kwa nini
bwana.
nipatie.
sijaonyesha? Unajua nayo kwenye pochi.
Nipatie ndugu yangu.
Ya.
Ningewaonyesha hapa tungeelewana.
Aha.
Basi sawa, warembo wote tunakutana hapo kwa wale ambao rangi zetu tunazijua wenyewe. Toleo la mwisho. Sasa basi, sio kama ndugu yetu pale, toleo la kwanza. Kwa maelezo zaidi tembelea kurasa yao ya Instagram ambayo ni Black Diamond au piga simu namba 0712 74 98 51. 0712 74 98 51. Black Diamond Cosmetics, urembo kwa mwenye asili ya Afrika. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaingia katika soga yetu ya pili.